Na lishe bora kwa Wakenya wasiojiweza nchini nchi inapoendelea kupambana na janga la korona. Kulingana na afisa mkuu mtendaji Peter Ndegwa, mchango huo utajumuishwa na ule wa chini wa mpango wake wa Bonga unaoendelea ambao unaruhusu watu kununua chakula na pointi zao za Bonga au kuzipeana kama msaada kwa wasiojiweza. Michango ya kupigana na janga la korona kutoka kwa kampuni humu nchini, mashirika ya serikali, taasisi za binafsi na umma inaelekezwa kwa hazina ya dharura iliyobuniwa na Rais Uhuru Kenyatta wiki mbili zilizopita. Na janga la COVID-19 huenda likafanya ukuaji wa uchumi wa Kenya uliokuwa asilimia 5.6 mwaka jana ukapungua hadi asilimia 1 mwaka huu. Hii ni kulingana na ripoti ya shirika la fedha duniani IMF inayoonyesha kwamba huenda Kenya ikaathiriwa zaidi na janga hilo katika eneo la Afrika Mashariki. Kulingana na mtaalamu mkuu wa uchumi mkuu wa IMF, changamoto kuu kwa nchi kama Kenya ni kupanga mikakati inayofaa kukabiliana na athari za korona.
This is a crisis like no other, which means there is substantial uncertainty about the impact it will have on people's lives and livelihoods. A lot will depend on the epidemiology of the virus, the effectiveness of containment measures, and the development of therapeutics and vaccines, variables which are very hard to predict. In addition, many countries face multiple crises: a health crisis, a financial crisis, a collapse in commodity prices, especially for commodity exporters, and all of this interact in complex ways. Now, policymakers are responding in an unprecedented manner by helping households, firms, and financial markets. However, there is still considerable uncertainty about what the economic landscape will look like when we emerge from this lockdown.